Sawa. Naamini leo ni siku nzuri na ni mojawapo ya kukaa kimya kukusikiliza yale yote uliokuwa umeniahidi.
Kweli nilikuahidi na nisingependa kuchukua muda mrefu sana kutoka. Mimi nimekubali ombi lako kama ulivyo, ila naomba ufahamu kuwa mimi bado nipo katika himaya ya wazazi wangu, na nisingependa mahusiano yetu yabadilishe tabia, hatimaye nikaumiza moyo wangu. Mimi nimekubali ombi lako kama uliloniomba. Enda. Ukiangalia mimi ndo mtoto wa kwanza katika familia ya mzee Jengua. Nisingependa niwaudhi, ningependa nifurahie.
Sara, usijali, na nitahakikisha nalinda thamani ya utu wako.
Ila Mkwabi, naomba unipe ufafanuzi kuhusu safari yako ya kwenda kusoma na mstakabali mzima kuhusu ndoa yetu.
Naam, ni kweli nataka kusafiri na nataka kwenda nje kusoma. Labda nikwambie kitu, uaminifu na ukweli ndio ngao katika mapenzi. Kwa hiyo nitafurahi zaidi nikienda na nikirudi na nikikuweka ndani ukiwa kama mke wangu halali. Nichomo kidogo
Kwani ushaanza? Unajua nini Mkwabi?
kweli.
Mwako. Karibuni sana.
Habari za hapo?
Salama. Jamani, wala msivue viatu.
Hapana mzee wangu.
Hapana, msivue viatu. Mkeka unasafishwa.
Acha tu
Unafuliwa huu jamani.
wala usijali mzee wangu.
Haya, habari za huko jamani sasa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sio nyinyi hapa.
Nipe ripoti.
Salama tu mzee. Tumekuja tu kutoka zetu shuleni huko, tumemaliza vipindi, naona kidogo tupite huku ili tuangalie kidogo na nyinyi.
Mbona wanafunzi wenu hawajarudi?
Sijui labda wewe mzazi labda. Sisi hatufahamu.
Hamfahamu vipi?
Unajua mzee, ndio maana leo mimi kwamba nikaamua nivunje shughuli zangu nilifuatilie hili swala. Nikaona kwamba siwezi kuja peke yangu, nije na mwalimu wa darasa.
Ndio.
Kwa sababu ripoti zote mimi ninazo nimeletewa.
Ndio.
Ningekuja peke yangu nikaona sio busara. Na ujio huu kuna taarifa za watoto takriban 6. Na katika watoto hao miongoni mwao mtoto wako Sara yumo.
Hivi vipi tena ameshuka kimasomoni?
Hebu mwalimu elezea.
Unajua ni hivi mzee. Swala liko hivi. Mtoto wako sasa hivi ana miezi 6. Hajahudhuria kwenye vipindi ndani ya shule yetu. Nimevumilia Miezi 6.
Miezi 6.
Hata kipindi kimoja hakuna alichohudhuria. Nimeshindwa kuvumilia, ibidi nimfuate kutokana na shule siko peke yangu, nimfuate mwalimu mkuu nimuelezee. Gari ya kuwa huku huku nimeshaleta barua mimi. Tumeleta barua juu ya taarifa za mtoto wako. Lakini mpaka leo inafika miezi 6 mtoto haonekani shule. Hatujui tatizo ni lipi.
Na hili mzazi ni aibu. Shule yetu inasifua sana.
Na inadhaminiwa na mtu mkubwa.
Tena sana. Sasa leo kwamba watu wakishua kielimu tupata sijaibu.
Sasa labda niseme kitu kimoja walimu. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru, maana mwalimu naye ni mzazi pia.
Kweli.
Mmevuka milima, mabonde, mpaka kufika hapa, kutoka shuleni kuja hapa. Mimi hilo nimelisikia. Kisha jinsi gani mnavyojali kazi yenu na jinsi mnavyoipenda. Mimi ninaomba hii kazi sasa niacheni mimi.
Sawa mzee. Sisi tunakachia jukumu hilo ulifanyie kazi.
Sawa sawa.
Haya, asante.
Unaona wale? Kina nani? Walimu wa nani? Sasa wameleta taarifa hapa, malalamiko yao kwamba Sara ana miezi 6 hajaonekanika shuleni.
Miezi 6?
Sasa unauliza tena? Halafu wanadai ndani ya miezi hiyo 6 walileta barua yao. Mimi sijaona barua. Mke wangu alileta barua wala hawajaleta? Sitaki maelezo, nataka wameleta hawajaleta.
Ndio alileta.
Unatoka wapi? Wewe unadanganya mimi? Kaa chini. Wewe unatoka shule. Wapi? Unatoka wapi? Na nikikagua madaftari yako hamna tarehe ya leo. Sema mwenyewe, nikikagua madaftari yako tarehe ya leo hamna. Fanya haraka. Toa madaftari. Toa. Nasema hivi. Toa, nikikagua hapa. Mbwa mkubwa wewe. Unaweza kunidanganya mimi? Unaweza ukanidanganya mimi?
Sio mnabadilisha nguo tu. Ah, wanafunzi wamevaa mkufu. Niambie mtu wangu, wanafunzi wamevaa mkufu. Taarifa zako nasikia kwamba wewe pamoja na kwamba ni mwanafunzi shule huendi na unajiuza, na taarifa hiyo kaita headmaster wako hapa. Mwongo. Mwongo. Headmaster mwongo.
Baba Sala. Baba Sala.
Shenzi wewe. Nasikia shuleni wanafunzi wanaenda na vipedo, wanaenda sijui na nini na nini. Shenzi nakuua. Kwa mimi namuua.
Sala. Sala mwanangu. Sala!
Wewe.
Sala! Fungua Sala!
Kwa hiyo wewe unatetea.
Fungua!
Wewe sio hapa.
Baba Sala!
Wewe unatetea. Wewe unatetea nini?
Baba Sala!
Mwalimu anasemaje?
Baba Sala!
Mwalimu anasemaje? Wewe mwalimu anasemaje? Mwalimu anasemaje?
Baba Sala!
Nakuuliza wewe. Wewe na mwanao unasema nitachinja mtu ndani. Mungu hapo wewe.
Sala, niponza Sala mwanangu, Sala niponza.
Na wewe unasema hivi. Wewe upige. Njoo upige. Okota magududu ya mwanao hapo. Usimlilie hapo hujasikia. Shenzi nini? Unachezea. Wewe na mwanao mnachezea mtaki. Ingia ndani unipigie mimi niwe. Wewe talala. Nakuumiza, napoteza pesa nyingi sana hapa. Tunasaidiwa sana hapa. Wewe mwenyewe unamjua. Aziz Abudi ndiye anayemsomesha huyu. Sasa Aziz Abudi akijua kabisa kwamba huyu asomi. Sio pumbavu, hebu ingia ndani nipigie.
Sala, fungua mlango. Babako anakuita, fungua. Fungua Sala. Sala, mamako anakuita. Nataka nisikie kwa nini lakini? Eh? Fungua mlango. Njoo baba. Sala, nini kinachokuumiza? Babako anakufanya tu unakasirika.
Mama, nimesema mimi sitaki shule mama, lakini mbona mnapenda kunidhalilisha mimi mama, shule sitaki.
Wewe kama nani utaki shule? Kama nani wewe? Hivi nafikiri ulivyojifungia jana mpaka leo hii sitakuogopa wewe. Hivi jana ni nini wewe? Usiku kucha umelala jana toka umeingia mchana ule hujatoka mpaka asubuhi hii. Mimi nitakuchinja wewe. Wewe nishakwambia mimi nitakuchinja mimi.
Baba Sala.
Baba usisogee. Ni bora nijiue. Tukose wote kuliko mnanikataza mimi nataka kuolewa, sitaki kusoma.
Baba Sala. Baba Sala mwanangu. Sala, Sala mama. Sala, Sala mama.
Ni heri kubali matakwa yako kuliko kukosa.
Sala.
Nimekubali. Pole. Haiwezekani. Mwambie yule pale. Na hapa. Wewe kesho. Kama
Asante. Mkwabi. Mkwabi.
Naam.
Toka nje tuongee.
Naam.
Mkwabi, nina shida ya kuongea na wewe. Mkwabi. Hivi mimi nimekukosea nini? Eh? Mkwabi wewe unazaliwa kijiji mimi nakuona tangu mdogo, Mkwabi. Eh? Leo hii Mkwabi kwenye nini heshima?
Ni mama, sifahamu mimi tatizo langu ni nini kwako.
Hebu niambie, wewe na mwanangu Sara mna mahusiano gani?
Mimi Sara ni mpenzi wangu.
Ni mpenzi wako. Alafu una hata aibu. Mimi mama Sara unaniambia mimi Sara ni mpenzi wangu. Hivi ni kweli? Mkwabi, Nyumba yangu sasa hivi iko matatani. Sina raha nyumbani kwangu Mkwabi. Mkwabi mimi sili wala silali kwa ajili yako Mkwabi. Ha? Mkwabi. Wewe kumfundisha binti yangu mimi asiende shule? Ha? Mpaka mwanangu mimi anataka kujua kwa sababu yako Mkwabi. Mimi nimekosea nini? Mkwabi nimekosea nakuuliza.
Hapana.
Hakuna cha hapana. Ninakwambia kitu kimoja. Ninakuomba ufike nyumbani kwangu Mkwabi. Kesho saa 9 jioni huwe nyumbani. Uje uongee na baba yake Sara. Nishakwambia. Sina jingine.
Nitaweza kweli? Nakwenda kwa mjomba.
Ah, mwalimu.
Aha.
Ah, haya habari yako bwana.
Nzuri za siku.
Ah, Heri bwana, unaendelea?
vipi hali? Ah, mimi namshukuru. Vipi ya majukumu?
Majukumu ndo kama tunatoka shamba bwana.
Naona.
Maana bila hivi mdomo hauendi kinywani. Ehe.
Mbona kimya?
Ah, kuhusu mtoto.
Eh.
Bwana yule mtoto kakataa kusoma kabisa. Na akakataa kusoma siku hiyo bwana akachukua kisu asema baba mimi najiua. Nataka niolewe. Hayo ndio madai yake makubwa, anataka aolewe.
Sasa mzazi, ikiwa kama wewe mzazi, na nilipokuja siku nyumbani kwako nilikwambia unahitaji ushirikiano.
Ndio.
Wiki 3 zimeshapita. Leo kwanza kukutana na wewe hizi habari nilizipata wapi? Unashindwa kuja ofisini kuniambia hizi taarifa.
Ah, nilifanya makosa. Nilimwagiza mama yake aje. Mama yake unajua mzembe. Hata siku ile mliposema kwamba mlileta barua, mimi ndio maana ninyamaza kimya. Lakini mama yake alikuwa hajanikabidhi barua mimi.
Lakini sawa. Usimlaumu mwanamke. Mtoto analewa na pande mbili. Mama na baba. Sawa?
Sawa.
Baba unapoacha hela tu nyumbani kwamba hii pesa ya kula, pesa ya shule ya watoto. Unataka ufuatiliaji.
Sawa. Basi mwalimu nitafanya hivyo.
Usiangalia. Utakumbana na rungu la sheria. Usifanye masiala. Na mimi nimeamua mwaka huu wazazi wote wanashika vitendo vibaya dhidi ya watoto wao kwa kuumiza walimu, mimi nitawashughulikia. Nitasema na nyinyi kidete kabisa.
Kweli mwalimu.
Niko serious.
Urafiki wetu wote.
Na sipamu. Hakuna urafiki swala masomo. Wewe mwanao mkubali aolewe, maana yake nini?
Atajua.
Kwa hiyo bora mwanao aishi duniani, wewe ndio jela. Uko tayari? Yangu angalia. Na kuheshimu.
Haya mwalimu, nitajitahidi bwana nisikose.
Nakwambia mzee.
Haya mwalimu.
Serikali itakushughulikia.
Baba, mimi nimekuja. Na nimesikia wito, sikupuuzia, nimekuja kuwasikilizeni wazazi wangu kipi mtakachoamua nyinyi. Na lakini mimi malengo yangu yapo mazuri na nina hisia nzuri tu juu ya Sara hapa.
Ah, hilo sio zuri. Mimi nilitegemea hilo neno lingekuwa neno la pili. Lakini neno la kwanza ni kumsomesha. Alafu la pili ndio kuoa. Kwa sababu Sara amekataa shule kwa ajili yako wewe. Sara amekosa adabu kwa ajili yako wewe. Sara ameshindwa kutuheshimu sisi kwa ajili yako wewe. Sara ametupotezea gharama kubwa sana kwa ajili yako wewe. Na ameacha shule hapa alipo. Sasa leo unaposema unamuoa, hapana, mimi sikubali. Sharti langu kubwa, kama utamuoa Sara asome, hata kama sio sekondari, lakini ufundi asome. Sababu nyinyi vijana hamueleweki. Kesho na kesho kutwa umemwacha huyu, elimu hana. Kwa hiyo aletee mimi mzigo hapa nyumbani, sio?
Sina maana hiyo.
Sikiza nikwambie, unajua vijana nyinyi wengi sana wadanganyifu sana kijijini. Wasichana wengi ndani ya kijiji wamepewa ujauzito afu wanaume wamekataa na wametimua hawaonekani. Sasa swala hili lisije likatokea kwa mwanangu. Umeelewa? Haya, lini unaleta barua?
Namwambia
Lini unaleta barua?
naongea na mjomba.
Kaongea na mjomba. Mjomba wako ndio anakutuma aje kuoa.
Kama unashindwa weka kumbukumbu Ni kwamba lini unaleta barua, mimi nakupangia. Ndani ya siku 7 leta barua, ndani ya siku 14 nakuozesha. Hakuna. Na ole wako ndani ya hizo siku 7 usilete barua. Nitakachokifanya nitakutafuta mahali popote pale. Nitakapokukuta ama zako ama zangu. Na nikiwakuta wawili wewe na huyu mwenzio huyu. Wewe unakata mkono kule wa kushoto, alafu naifanya hivi kama ishara ya urafiki, alafu naizika mikononi pamoja mtu wangu. Nenda.
Sawa. Na mimi nimewasikia. Na mimi naenda.
Nenda.
Sawa. Haya.
Haya shemeji, karibu tena.
Haya.
Haya, bye.
Ndio Mkwabi.
Naam.
Natumaini safari yako imekamilika.
Ndio.
Na kuomba ukumbuke kwamba mzigo tuliachiwa sisi na wazazi wako, hasa marehemu dada yetu alichotueleza kwamba tukuangalie sana wewe na tukusimamie wewe. Leo Mwenyezi Mungu amekujalia unakwenda kuendelea na masomo. Mimi nakuomba zingatia sana masomo, acha kabisa mchezo. Umesikia Mkwabi?
Naam.
Ni kweli anavyosema mjomba wako, mimi naungana naye moja kwa moja.
Ndio.
Huko unakokwenda, fuata unachokifuata, usiende kinyume na hapo, kwa maana mimi na mjomba wako mpaka hivi sasa hii elimu ndio inatufikisha hapa. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kuzingatia maendeleo yako ya elimu yako. Je, kwako wewe kimepungua kitu gani?
Katika vitu ambavyo mmenipangia
Ndio.
sijaona kilichopungua.
Sawa sawa.
Kwani nasema asanteni sana wajomba zangu.
Sawa sawa.
Na nimewasikia kwa yote mliokuwa mmezungumza. Kwani nitafanyia kazi na sitokwenda tofauti kwa yale yote ambayo mmeyazungumza.
Sawa sawa.
Katika hisia zangu wanafikiria kuwa mtu mkubwa baadaye katika taifa langu, na nimepanga kufanya vitu vikubwa sana katika kijiji hiki. Asanteni wajomba zangu.
Haya.
Haya.
Haya, safari njema.
Asante mjomba. Mimi nipo ndani.
Haya.
Haya.
Mama! Mama!
Hey! Nini? Nini? Sema shida gani?
Mama, Sasa umetuma?
Mtume wako.
Sasa nimemwona sasa hivi wakati mimi nakuja huku yeye yuko huku ndio amebeba begi na rafiki yake kuja jana wanaondoka. Ndio anakuuliza vizuri.
Safina. Safina. Sasa kwa ndani amelala, umesha kaondoka wapi?
Mama, Dasara hayupo na kama mimi nenda, mimi nakusubiri hapa hapa.
Nilikuwa sema mimi. Sasa naomba mwai umtafutie mwanangu na kuomba. Bila hivyo mndani ndo alali. Natembeza na mmoja.
Hem, niambie basi vizuri. Unaniambia kaondoka Sara. Sara kaenda wapi?
Mimi sijui Mkwabi, mbona unielewi?
Ina maana Safina, kwa hiyo unanisaidiaje sasa?
Mimi sina cha kusaidia kama
Safina, mimi nitakutisha, ila lazima nilifanyie kazi, lazima niende mjini Dar es Salaam nikamtafute Sara wangu.
Shoga zangu ndo mwali. Au ngoto kadi.
Ungetoka kadi pia kati nishaalikwa.
Najua ndio nikakwambia.
Jamani, mazingira yamezidi ni machafu. Yaani haki ya Mungu mijombo kibao, mainzi sasa walivyo jamani ni mainzi, angalieni kwanza. Tabia gani hii? Kwa nini mnakuwa wachafu hivyo jamani eh? Mnashindwa hata kuangalia kwamba jamani haya mazingira tuliokuwa nayo hapa ni machafu. Hivi hamjui kama kuna kipindupindu hapa? Tukija kufa. Hivi nyinyi mnaona haya mazingira ni mazuri kweli haya jamani? He!
Ukiona umekufa na kipindupindu ujue hali yako.
Mmezidi jamani, kweni wastaarabu katika hii nyumba. Kwa nini mnakuwa hivyo lakini eh?
Pata yako bwana, kwani vipi?
Hata kama nifate ya kwangu, lakini mmezidi uchafu. Kwa sababu gani mnakuwa mnaweka mazingira hivi jamani? Eh?
Unasemaje?
Nilichokiongea hujakisikia au inakuwaje?
Sikiliza dada, nikwambie. Humu ndani wote tumepanga na kila mtu analipa kodi yake. Kwa hiyo tusifuatiliane maisha, umesikia?
Lazima nikufuatilie kwa sababu mimi ni mpangaji katika hii nyumba. Haya mazingira yasipendezewi.
Kwa hiyo kupendezea.
Naona ni mazingira machafu.
Kwa maana hiyo unataka kusema kwamba wewe mpangaji ndio iweje? Nikuogope au nini?
Wewe mchafu. Wewe unashinda hata kwa nani kwa vitu wadogo zako kwamba fagieni. Unakuwa mchafu sababu gani? Chooni upigi deki. Kufagia ufagii. Nafagia mimi tu peke yangu.
Kwa hiyo unasema
Na nitamwambia mama mwenye nyumba. Na
unachelewa. Na kwa taarifa yako humu ndani tunalipa wote, kwa hiyo tusifuatiliane maisha, sawa?
Hilo kubwa zima.
Yule vipi? Aachi.
Mambo yake meusi.
basi mama, kama nilivyokuambia, yani yule dada wadogo zake anawauza. Yani hii nyumba sasa hivi imekuwa ni dangulo yani mama.
Ndio wao. Makubwa jamani, kweli nyumba imeingiliwa.
Kama dangulo ninavyokuambia.
Karibuni.
Marahaba, habari za hapa?
Shida. Ugeni huu umekufuata wewe. Nasikia humu ndani wewe hutaki kazi zozote, hutaki usafi wala nini? Tatizo nini?
Hamna tatizo mama, mbona mimi usafi nafanya?
Sio kweli. Ungekuwa unafanya usafi tungeona hali hii kweli ilokuwepo. Eti Baba Rozi.
Kwa maana hiyo unasingiziwa, si ndio? Nakuuliza, unasingiziwa? Hebu angalie kwanza, eh? Jinsi hapo unavyopika. Umeacha kupikia kule jikoni, unakuja kupikia hapa hapa. Tena pachafu, eh? Huoni kama unakaribisha maradhi?
Alafu nimepewa malalamiko mengine kwamba huyu amegeuza dangulo hiki chumba.
Eh?
Amejaza wasichana hivi na ushahidi kamili tumeupata leo. Angalia sufuria wali hiyo jinsi ilivyokuwa kubwa. Hili lote unamaliza wewe hili?
Hamna mama, leo nina wageni.
Una wageni, si ndio? Kwa hiyo wageni hao ndo hao ambapo wageni wako unawafuga fuga huko ndani, eba na kufanya fanya shughuli nyingine zisizokuwa na maana. Eh? Yaani wewe nyumba yangu unageuza kuwa dangulo. Sikujenga hii nyumba kwa sababu ya kugeuza kuwa dangulo. Sawa?
Dashida, mwanamke mazingira. Laiti mazingira yako ingekuwa masafi kama uso wako ulivyo.
Yaani sasa ninachokueleza, kuanzia hivi sasa nataka uhame katika nyumba yangu.
Tama vipi? Wakati mkataba wangu bado haujaisha.
Sikiliza. Ulivyoingia ndivyo utavyohama. Hapa hakuna cha kurudisha kodi wala nini. Mkataba unasemaje?
Basi mnirudishie hela yangu ili niweze.
Akurudishie nani? Kweli wewe unachekesha kweli.
Mkataba unasemaje? Utaondoka tu.
Sasa mimi nitama vipi wakati mimi ndio nategemea hela hiyo kama angechukua sehemu nyingine. Baba mbona
Umekiuka masharti, sawa? Kwa hiyo hakuna masharti yote ya kutoka. Twenzetu.
Asante shikamoo.
Marhaba, marhaba. Jambo.
Jambo, mkeo tumemkuta?
Yupo nimemkuta. Na shida gani yule labda?
Ah, sisi tuna shida naye.
Wewe tuitie tu.
Bi Hadija. Bi Hadija. Njoo kuna wageni wako.
Haya.
Bibi nahitaji. We bibi, njoo kae hapo.
Tena usogee kabisa.
Tena yani tena usikilize kwa yani kwa makini kabisa maneno.
Hebu pita hapo wasikilize.
Sasa muogope nini watoto kama nyinyi?
Ndio utatujua leo.
Ah, semeni shida yenu iliyowaleta.
Sio shida zetu zilizotuleta. Wewe umekuja kule kwa dada yetu umemchiamba, umempaka, tumekuja sasa.
Sikizeni watoto. Shikeni adabu yenu kabisa.
Mbona siwaelewi nyinyi watoto vipi? Utatuelewa ila utachelewa. Kwa nyumba gani eti ile nyumba? Eh?
Nyumba kibanda kile. Hivi mwambie huyu, nyumba ikijisha mle ndani mvua yani inakuwaje?
Inakuwaje tunakesha na midoo kwa nyumba gani nyumba mitobo he, wewe vipi?
Hebu shikeni adabu zenu.
Ngoja kwanza.
Vipi? Vipi hiyo vipi? Eh?
Tusikilizane basi kwanza, ngoja. Bi Hadija. Kwanza ni akina nani?
Hawa si ndio wasichana wanaoishi na shida kule?
Kwa hiyo hawa ndo malaya wanaoishi nyumbani kwangu, si ndio?
Ah, hey, nyinyi mnatujua sasa mnatusikia.
Kwanza sisi hatutaki la sisi sio malaya.
Hey.
Umenisikia babwe?
Kwanza mimi malaya kama nyinyi nitaikuwajua kazi gani?
Malaya tunapo hapa ya umalaya eti, eh?
Vitoto vidogo vidogo lakini mnafanya kazi isiyowahusu. Sawa? Sasa ondokeni, sitaki kuwaona.
Alafu wewe babu unaingilia mambo ya kike.
Ile nyumba yangu let ni mbaya alafu haya niambie hapa.
Chukua mtandio basi uvae. Unapenda tu mambo ya kike. Jiangalie.
Na alafu niambie unataka niambie.
Nitakupiga na tupeleke mtandio.
Nyinyi malaya, tokeni, toeni toeni malaya nyumbani kwangu, toeni.
Toka hilo. Wewe muangalie.
Sasa hii ngoja mtatoka huko. Tokeni, tokeni.
Nishakwambia.
Kafanyeni malaya huko.
Ndio.
Nino, vitoto vidogo dogo na nini?
Na tukuogopeni. Angalia kubwa zima.
Na wewe unaenda wapi?
Nakuja baba na
Hebu njoo huku. Wewe. Na ukirudi na kukata masikio yako pumbavu. Nyinyi angalia vitoto vidogo vidogo vina na tena koja kukuchamba. Umchambe nani? Pumbavu. Ina maana hawa watu zako umeamua kuwaleta humu ndani, si ndio? Nimeshakueleza kwamba hawa watoto ni malaya, eh? Kwa nini unawaleta humu ndani? Hawawezi wakabadilika hawa. Sawa, wameshazoea. Sasa nakueleza kitu kimoja. Nikirudi kazini sitaki kuwakuta. Sawa eh? Haya.
Saa ingine mnatakiwa kuwa na heshima.
Hakuna cha heshima bwana.
Heshima hiyo vipi? Waje tuheshimu.
Nashangaa.
Umetufuata mwenyewe wewe. Lakini si baba yule.
Ushasema baba yako sio baba yetu sisi. Sina sema nini?
Kisha soft yule kwa wapi?
Ah, jitia mstaarabu. Eti sawa baba. Ai.
Kuweni makini.
Makini hiyo vipi? Umrudishani Morogoro. Morogoro mchakati jitu shalijua shughuli yangu. Kali yako na kujua sasa hivi. Uko buko ndo tulishuka na gari na usu.
Kama tumezaliwa huku vile.
Wakimbizi.
Wewe.
Wewe kuwa makini na mwenyewe vile vile na maongezi yako timheshimu baba yako. Tumeshinda kumheshimu mama yako, tumheshimu baba yako, tafara baba.
Familia.
Nashukuru jambo.
Okay, nyanya unauzaje?
Nyanya hapo 500, hapa 300.
Subiri subiri. Oh, hii hapa kubwa kubwa hii.
Hii hapa ndo naitaka kubwa kubwa. Na carrot. Basi nifungie niwekee.
Halo! Lako peke yako kaburi, vingine wote tutashare bibi huko. Usijisifu na mume.
Karibuni. Karibuni.
Asante.
Kaka.
Oh, nakupa dadangu.
Change ni wai.
Nakupa, ngoja nikuhudumie kwanza.
Dada hivi mbona ushari? Sikiza nikwambie kitu kimoja dadangu. Mimi nimefunzwa na heshima na kila kitu. Sikia nikwambie wewe hujafunzwa na ndio maana kuelewi hujafaa. Kwa hiyo jiheshimu.
Wewe ndio hujafunzwa bibi, ndio maana hata mume kumzalia umzalii. Nyoo! Lako hilo. Kama lako na jirani yako.
Mbona ni dada washari?
Watu wakisema nyamaza wewe ibilisi mjukuu wa shetani, naongea na chupa ya kizibo, tulia tuli, yanakuhusu.
Haswa ya kuingia akilini na uyahifadhi.
Sawa.
Upe.
Mke wangu. Naomba uniambie umepatwa na nini?
Unanifanya hujui. Unanifanya hujui. Na kwanza unanifanya hujui.
Sielewi.
Mwanamke wako nimechoka. Nimechoka, nimechoka. Kwa nini anifanyie hivyo? Au kwa sababu mimi navaa nguo ndefu sivai fupi? Au nataka mimi nivae kama yeye ili tuwe wote sawa? Niache.
Amina. Tambua kinachotuunganisha mimi na Safna ni mtoto wangu, tuna sina mahusiano mengine yoyote na yeye.
Basi mwambie sitaki matusi, aniache mimi na ugumba wangu. Sitaki, aniache mimi na ugumba wangu. Nimezaliwa na kwetu, sijazaliwa vichochoroni, nimezaliwa kwa mama. Kwa hiyo basi nakwambia hivi, mimi naondoka. Kaa peke yako ukamchukue Safna mje mkae wote na mtoto wako ambaye aliyezaa akakupenda akakuzalia mtoto wako ana kwa yeye.
Amina.
Nini? Niache.
Karibu.
Hey. Hey, upo shoga?
Jamani, nipo karibu.
Mambo.
Poa mzima.
Nigege kiti basi nikae shoga yangu.
Hichi hapa. Karibu. Usije ukadondoka.
Mwenzangu umenipa kiti kidogo ila hata kinanitosha. Mambo.
Poa mzima.
Mzima sasa.
Karibu salama.
Umeng'aa shoga yangu.
Asante.
Ngoja nichambue mchicha.
Asante.
Niambie shoga yangu.
Nisikilize kwanza. Bora ulivyokuja.
Niambie.
Wasubiri na kuchambua huu mchicha. Shemeji yako.
Shemeji yangu kafanyaje?
Shemeji yako ananikosesha amani.
Hebu endelea niambie sasa.
Aliniambia kwamba kuna mwanamke alikuwa amezaa naye na kwamba aliniambia kwamba alishaachana naye. Sasa cha kushangaza maneno, vijembe, matusi. Yaani mpaka nachoka sijui nifanyaje.
Subiri nikwambie. Mimi ninao watu.
Watu gani?
Ndio nakwambia ninao watu.
Watu gani? Si uniambie lakini.
Nina watu wanaweza kuifanya hiyo kazi mpaka wewe na mume wako mkaishi kwa amani.
Kweli?
Ndio.
Sitaki hata kuamini.
Hebu ngoja kwanza, hilo halijanileta.
Sikilizeni nikwambieni. Hilo jambo mnataka kulifanya, mimi siliafiki. Alafu tena na isitoshe, wewe usingewajua hao.
Sama ya mimi. Na nyinyi pia. Bila dada yangu kulizia, sijui kama mngekuwa hapa.
Eti jambo hilo mnalotaka kulifanya. Tunataka kuua albino? Au? Afu hapa ni watu wazima, wanajielewa. Na kushangaa unakuja hapo unaongea. Au hauna kazi ya kufanya? Afu kitu kingine, nawalipa hawa. Then wanafanya kazi.
Wewe sikiliza nikwambie. Umefunga safari huko, umekuja hapa utuambie mambo yako kipuzipuzi, si hatutaki. Nilijua umekuja hapa unatuletea issue ya pesa, sasa hizi mchana njaa zinatuma, unakuja hapa unapiga piga makelele yako. Naomba kama kikao kimekushinda, naomba uondoke.
Kwanza hapa hatujaja kushangaa mataa. Tumekuja kutafuta hela, upo uachi we vipi?
Ana mambo meusi.
Ona
Onana.
Naombeni mnisikilize. Mimi naenda.
Mtu ndo wewe. Basi dada yangu sijali. Kwa vile sisi tumefika hakuna kitachoharibika. Kama ulikuwa unaumwa, gonjwa lako shapata tiba, si tupo. Uongo shoga yangu?
kabisa.
Si tuko mjini kwa ajili ya mambo kama hayo, ndio kilichotuletea hapa. Hatukuja kuangalia angalia hali ya hewa.
Tena cha msingi hapa utupe advance tukufanye kazi yako mulwa. Mume wako unakaa naye anakupikia, ukitaka kufuliwa, sisi kazi yetu tunaiweza sisi shoga yangu.
Mwenzangu kweli.
Advance nitawapa, ila tu nataka mnifanyie kazi yangu vizuri tu, yani vizuri mpaka mwenyewe nirizike. Nitamtumia Rosemary Tigo pesa.
Rozi, na wewe usiingie mitini. Ukiingia mitini, hii kazi unaifanya peke yako.
Mimi tena toka lini?
Ah, mimi nimesema tu.
Tulikwambia Kamala watoto wadogo.
Tulikwambia yani haongei kitu kwetu
Sema shoga yangu.
Hatuwezi kwa lolote.
sisi. Haya, pigeni ngoma, pigeni ngoma.
Wewe wazima ngoma vipi? Nyesi Magangali kabisa shoga yangu.
Tena huyu mwenyewe
Wapiga pote ngoma wale waongee.
Oya, oya. Kuna nini hapa? Oya vipi?
Kuna nini?
Kuna nini mbona hapaeleweki hapa? Kuna nini nauliza kuna nini?
Wewe kaka, tuna shida na wewe kwani vipi?
Oya.
Kwanza sisi hatuna shida na wewe.
Sogea, sogea. Sogea huko wewe. Leta ngoma hizo. Weka ngoma chini. Tembea sasa. Ah, kuna nini na nyie?
Ndio hivyo kwani.
Komwe kubwa hehe nini?
Yesu ndo jitana yake kwani imekamilika.
Njooni sasa tumekuja kwa ajili yenu nyinyi.
Mnatutoa.
Sasa ndio bingwa kwa kuona meza yako au sio wewe?
Wewe umetoka mlikotoka kuna sherehe hapa au kuna nini? Mnakuja kututulia usulo. Toka basi tembea. Watembea.
Mara nyingi huwa napenda kufanya kazi na mtu mwenye akili, kwa sababu mtu mwenye akili hutumia maarifa kukamilisha kazi yake. Na kwa jinsi nilivyokuona, na mimi si mgeni wa kazi hizi.
Ila sharti usiwaue. Nahitaji wabaki tu.
Basi hilo hata usijali.
Wako wawili. Tazama hizi hapa.
Basi usiwe na wasiwasi kazi zangu. Labda cha msingi fanya namna kuendelea kusikia katika mtandao, na imani itakuwa ni njia rahisi sana kuweza kuona.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Habari za huko?
Salama, shikamoo.
Mama. Hii dagaa eh. Karoti.
Hili dagaa la Mwanza hili. Maana kuna dagaa la Kigoma na la Mwanza.
Tunakulaga. Tunataka nyanya.
Zipo nyanya kama hivi mnavyoziona.
Tuwekee humu.
Haina tatizo.
Tunasema basi
Haina tatizo. Naona hizi zinatosha.
Hizo hizo zinatosha.
Kuna karoti, kuna bamia.
Tuwekee kitunguu.
Vitunguu viwili hapa hivi. Vitunguu viwili hapa. Na karoti mbili hizi hapa nakuwekea. Ya, yani kabisa usijali. Sawa?
Pilipili
Hivyo hii hapa tayari.
bamia.
Bamia hii hapa.
Hizi embe.
Embe lakini kidogo kali hizi.
Tunakulaga hizi.
Nakula.
Na nyanya hapa tunawekewa.
Haina sana.
Ndimu pilipili hujaweka.
Yote nimeweka. Hamna, vyote tayari hapa. Sasa ngoja, hivi vyote vimekamilika. Sikiliza kwa vipi. Vipi radi yetu tulikuwa tumezungumza?
Ili. Si baadaye ukifunga hapa tutakutana pale tunakutanaga.
Lakini itakuwa kweli? Mimi nataka uwe mkweli lakini.
Kweli kwa Mungu.
Usinaogope bwana. Wewe unaona hapa kila kitu unachohitaji, yaani usipate taabu.
Sikuogopei.
Yaani hapa shida zako zote zimekwisha. Si unaona kwangu mimi jinsi mkweli unaofanya. Kile unachotaka hapa sio kipata. Tatizo lako. Shemeji, naomba jitahidi awe mkweli mwenzio kwangu. Unaona mwenyewe? Yaani matatizo yako hapa yamekwisha.
Haya baadaye. Haya kwa heri.
Poa. Bana, samahani kidogo.
Bila samahani.
Kuna msichana tunamtafuta. Nani?
Kuna msichana nilikuwa namtafuta anaitwa Sara, sijui labda utakuwa unamjua.
Sara. Nyinyi mnatokea wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Morogoro, ila nimekuja Dar es Salaam. Huyo ndo ndugu yangu ambaye amenisaidia kumtafuta huyo binti.
Oh. Sara. Yupoje labda?
Mwembamba, mrefu mrefu hivi kidogo, mara nyingi anakuwa na nywele za kusuka kwa kawaida, ila ana ung'avu fulani. Ni mchangamfu mchangamfu sana tu yule binti.
Kiukweli huyo binti simfahamu. Labda Mwende mazingira haya hapo kuna kina mama huwa wanakaa sana, labda mnaweza mkaulizia mkampata au mnaweza mkanyoosha hii pia, kwa sababu mimi ni mwenyeji maeneo haya, lakini huyo binti simfahamu kwa kweli. Asante brother. Hamna noma.
Basi poa.
Poa poa, ila poleni.
Au sio? Haina noma. Poa, haina noma.
Fresh.
Hamna noma brother.
Poa.
Za kuku. Habari Janero wa Makonde wenzangu, mnipo hawa, msiulize chani wapi Zambiano Music. Tatizo kwetu Mbagala, panyumba mbele jalala. Tatizo kwetu Mbagala, kugombea daladala. Twende sasa. Tatizo kwetu Mbagala, siku tatu mtu ajala. Tatizo kwetu Mbagala, vituko kila idara. Tatizo kwetu Mbagala, panyumba mbele jalala. Tatizo kwetu Mbagala, kugombea daladala. Tatizo kwetu Mbagala, siku tatu mtu ajala. Tatizo kwetu Mbagala, vituko kila idara. Twende sasa. Wananitaga Eskide, mtoto wa mama Shamte, mdogo wake Dangote, baba Nasibu, mjukuu wa raisi, mdengereko wa Kigoma, raisi wa Mchiriku, aka Madenge, aka Jibwa la Polisi, dawa yao dudu lisiloliwa, komando kipensi au samaki mwenye kiu ndani ya maji, sharobaro wa kwanza kuvaa singlendi ya mikono mirefu. Wewe hawakai, tunakesha mapopo wewe, hatulalagi sisi. Hapo meza Mbagala, Chibuku, Gongo, Mnazi, bia msala watu watununuagi. Maisha ya Mbagala ni fulu utata, mtu anajita sonala wakati anauza kacha. Pagope rangi tatu, apale ndo nuksi, wanaibiwaga watu matapeli machunusi. Kuna namba chafu mpaka napiga saluti, unaibiwa soksi bila kuvuliwa buti wewe. Kuna wezi wa ndole na matapeli, njo pole pole, Mbagala siyo feli. Kuna simu za 6,000 Mbagala fulu uni, nje ya usini mpya ndani kuna sabuni, umeme unakatika kuliko snula, yani kila kukicha Mbagala tunabululwa wewe. Fulu kamshange Mbagala sio watu wanavuta bange moshi kwenye makalio. Mbagala noma, tunawasha moto sasa, wazee wa kucheza shikundumbwi shikundumbwi, cheza shikundumbwi, twende sasa shikundumbwi, tucheze shikundumbwi, twende sasa shikundumbwi, tucheze shikundumbwi, cheza shikundumbwi wewe. Tatizo kwetu Mbagala, panyumba mbele jalala. Tatizo kwetu Mbagala, kugombea daladala. Tatizo kwetu Mbagala, siku tatu mtu wajala. Tatizo kwetu Mbagala, vituko kila ida. Twende sasa. Tatizo kwetu Mbagala, panyumba mbele jalala. Tatizo kwetu Mbagala, kugombea daladala. Tatizo kwetu Mbagala, siku tatu mtu wajala. Tatizo kwetu Mbagala, vituko kila ida. Twende sasa. Rara, watoto wa Black Number wanaitwa Wewe Entertainment. E bwana tunawasha moto sasa. Elo Tagwenya, elo Sovai, urewedi shimbo ni shafo. Nawaambia hivi, nyoka afunikwi tenga wewe. Yani nafanya hivi kama chizi kaona ndugu zake vile. Nacharuka sasa na wimbo wa taifa upigwi disco. Na nawaambia hivi, ukimwi mwisho Chalinze mjini kila mtu dengu. Wananitaga Eskide toto la mama Shamte, dawa yao. Tatizo kwetu Mbagala, so kama kule Kimara, vituko kila idara.
Safi kama unaona meseji yangu.
Ndio niliona na nikaona kama unasema una shida, ila sijajua ni shida gani.
Wow. Mimi na shida na milioni 1, naomba nisaidie.
Milioni 1. Unataka kufanya nini?
Na shida yangu binafsi, nataka nisaidie.
Sasa shida gani ambayo mimi sipaswi kufahamu na kuitambua?
Nimekwambia na shida yangu binafsi, naomba nisaidie.
Sifanye mchongo.
Yaani ndo kwanza tarehe 1 mpaka niambia mwisho.
Acha masiara basi.
Basi labda
Labda useme hivi, leo ipite, kesho ipite, kesho kutwa nipatie.
nishakwambia nitakupa usijali.
Ndio maana nakupenda mume wangu.
Baba, asante baba. Mimi na matatizo nyumbani kwangu na mume wangu. Nimeamua kuondoka kurudi nyumbani.
Unasemaje?
Nimeamua kurudi nyumbani baba, nimechoka na matatizo.
Kurudi huko amekupa talaka, amekuacha, au kurudi huko katika ukorofi wenu wewe umeamua tu kuondoka kuja hapa?
Nimeamua tu mwenyewe kuondoka.
Kwa hiyo ina maana hajakupa talaka.
Ndiyo.
Sikiliza mwanangu. Mimi nakupenda sana. Lakini kwa mtazamo huo, kwa sababu yule pale ni mume wako wa ndoa, unafahamu? Mimi ingekuwa kama kakuacha kwa kukupa karatasi kabisa, kakuacha akakupa talaka. Unafahamu? Kwamba chukua talaka rudi kwenu. Basi mimi ningejua nifanyeje. Lakini kwa masuala hayo ya kusema tu mwenyewe umechukua maamuzi ya kuondoka kurudi hapa, hapana, siwezi kukubaliana nayo.
Kwa nini baba lakini kwa nini? Ah. Baba, mimi natoka huko najua ndio msaada wangu wa mwisho, lakini ndio kwanza nazidi kunikandamiza babangu, lakini kwa kurudi kule mimi siwezi nikarudi babangu.
Sikiliza mwanangu, nitakusaidia iwapo kama ingekuwa kakuacha kwa talaka. Leo masuala tu mwenyewe umeamua maamuzi ya kuja kurudi hapa nyumbani kwangu, mimi nakutana nikupokee? Siwezi. Kwanza hata majirani zangu vipi watanifikiriaje mimi?
Baba.
Nachokuambia urudi kule kule kwa mume.
Sawa, najua sitaki kunisaidia, nitajua mwenyewe cha kunifanya.
Wewe ni mwanangu, nakupenda sana.
Kwa hiyo.
Bila samani.
Samahani dada.
Bila samani kakaangu.
Kuna mtu nilikuwa namuulizia, kifupi namtafuta.
Nani?
Anaitwa Sara.
Sara.
Ndio.
Anatoka wapi? Kabila gani?
Ni mwenyeji wa Morogoro.
Amekuja kwa muda gani? Yaani toka amekuja sasa hivi ana muda gani?
Ana miezi kama 5 mpaka 6.
Kakaangu. Sara kwa kweli simfahamu, labda muulize huyo kaka huyo anokuja huyo.
Ah, asante.
Bwana vipi?
Niambie kwa. Fresh vipi? Shwari. Naam. Naam.
Bwana samahani, sisi tuna shida kidogo. Kuna binti mmoja tunamtafuta anaitwa Sara. Sijui kama unamjua.
Alikwambia na kamita hii?
Hapana, ni katika harakati za kumtafuta tu, tulikuwa tunauliza kila mtu tunayekutana naye.
Kakaangu hapa mjini ni mji mkubwa huu. Sasa labda amekwambia anaishi hapa, labda anaweza hapa kwa sababu masara sara mtaani kwetu hapa kwa wengi.
Yuko Morogoro. Anapiga na Sara. Sara.
Kweli kakaangu ukiniambia Sara Sara tu nashindwa kuelewa, kwa sababu ningekuwa na picha ningeweza kusema labda namtambua, lakini kihivi hivi nashindwa kumuelewa.
Picha ninayo, lakini ipo kwenye simu. Nimeiacha nyumbani.
Basi poa.
Maana
Basi.
Safi, naona leo mapema.
Nimetoka kazini nikaamua nipitie hapa nje nikuone hapa.
Nipe kwanza kofia.
Usijali.
Hata kisa.
Sasa na mpenzi wangu. Mimi nimekuja hapa ila kuna tatizo kidogo limenileta hapa. Wewe ni mpenzi wangu na pia ni mama watoto wangu. Ila kuna kitu umekifanya sijapendezewa nacho. Sitaki kuamini kwa sababu gani ukikutana na mke wangu unamnyanyasa, unamtukana, anakosa raha, anakosa amani kwa sababu yako. Kwa sababu gani?
Hapa ndani kwa nani?
Hapa ndani kwako.
Mambo ya mkeo yanahusiana nini hapa ndani?
Kutokana na ulioyafanya hayajanipendeza.
Nampenda sana mkeo.
Yule ni mke wangu, ondoa. Kiukweli sijapendezewa na nafikiria kumchukua hata mwanangu niende nikaishi naye nyumbani.
Akaishi kwa mgumba wako, si ndio? Mgumba naye na mtoto ukaishi naye. Sawa. Nenda kwa mkeo. Nenda kwa mkeo.
Ina maana nimekukasirisha sana. Basi tuachane nayo. Sikia.
Niachie. Napenda sana mkeo.
Tuachane nayo, tuzungumze tu kingine basi. Naelekea nyumbani, nitakaporudi nitakupigia simu ili tuzungumze.
Sema nampenda sana mke wako. Eh? Nyanyuka nenda kwa mkeo.
Vipi washikaji? Poa poa. Bana, samani hivi wenyeji wa maeneo haya.
Mwenyeji kimtindo mtindo.
Samani. Msichana
Unaona mfahamu? Mtu si alikwambia anaishi maeneo haya?
Hapana, ila ni msichana wangu tu kutoka mkoani. Sasa amekuja Dar es Salaam muda mrefu sana. Nipo katika harakati za kumtafuta.
Kwa kusaidia labda ungeenda hapo kona hapo mtaa wa pili, sio? Kuna mama mmoja pale anasuka suka watu. Wamejaa kina mama kibao, wasichana nini. Ujaribu kwenda nayo picha ukaulizie pale. Kama watakuwa wanakufahamu basi watakwambia anaishi maeneo haya au
Asante.
Huyu ni shemeji yako anaitwa Sapna. Huyu ni binti yangu anaitwa Shadia. Sapna. Naitwa Mkwabi.
Karibu sana.
Asante.
Umetokea wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Morogoro.
Karibu
Asante.
Hapa ndo nyumbani kwake.
Habari zenu?
Nzuri, karibu.
Asante sana. Nafikiri bila shaka sura hii unaifahamu vizuri na unanijua vizuri kwamba mimi na wewe tuna ajenda gani sasa. Hebu naomba uniambie kitu kimoja. Kilichonileta hapa si kwa ajili ya kupoteza muda ambayo ninaopoteza sasa hivi. Ninahitaji pesa zangu.
Wewe ni nani?
Kwani wewe ni nani?
Mimi ndo mume wake na Sapna.
Yaani kumbe swala kama hilo ambalo ulikuwa unanishirikisha mimi, hata mume wako wa ndani hujamshirikisha. Foolish. Na kazi zingine kwa muda kama kwa mambo kama haya usijaribu tena kunishirikisha.
Za nini?
Sikia nikwambie. Nitariski maisha yako. Nakwambia.
Naye Morogoro, japo yeye alikuwa anaishi na wazazi wake na mimi pia nikikaa na wajomba zangu. Lakini nilipata safari, ila huku nyuma tulizungumza vingi sana kuhusiana na ndoa yetu, lakini baada ya kurudi nikaja kusikia kwamba hayupo tena pale Morogoro. Niliyapata mengi zaidi, na wengi wakaniambia kwamba yuko mkoani Dar es Salaam. Ndipo nilipofunga safari na mimi kuja mpaka Dar es Salaam kutafuta Sara wangu. Na hata hivyo pia namshukuru sana kwa kukutana na wewe, huenda ukanisaidia, kwani nimemtafuta Sara kwa kipindi kirefu sana hapa mjini Dar es Salaam. Huenda ukawa ni msaada kwangu, sijui labda utanisaidiaje.
Huyu msichana mimi alikaa hapa. Kwa yeye na mwenzake. Alikaa hapa mimi muda mrefu. Lakini kwa sasa sijui hata walipo. Lakini pia walikuja kwa dada yao. Na kwa sasa hivi hawapo pia. Labda nikusaidie tu kwenda kule kwa dada yao kuwaulizia. Ambayo ndio yeye anajua walipo.
Nitashukuru dadangu. Hebu tuinuke tuende.
Kwa leo siwezi kukupeleka. Kwa sababu hapa nilipo nyumba haina mtu. Baba katoka, mama hayupo. Nyumba haina mtu kabisa. Niandikie namba yako ya simu. Nipeleka. Nikiwa nina nafasi nitakupigia.
Andika tu.
Awe niandikie. Simu yangu rahisi kutengeneza wewe. Pole. Ila usifike tutapata. Basi usijali, mimi nitakupeleka.
Asante, nitashukuru dada. Lakini kama tungeenda leo, ingekuwa ni bora.
Kwa leo hapana. Nitakupeleka tu, usijali.
Fuata nini huku da? Lazima turudi Morogoro.
Umepata nini nyie? Eh?
Hivi nimekugonga au ndo kanigonga? Kwanza unaenda nao wapi hawa wanawake wote? Niachie mmoja. Niachie huyo wewe. Wewe wote mwanamume mwanamume mmoja. Shauri yenu kuna ukimwi. Badala mkae na mimi. Njoo kwangu mimi, kwangu utakula, utavaa, utalala. Sasa hivi kila watu wanakufa.